Akizungumza na wananchi mara baada ya kukagua mabanda ya maonyesho, Waziri Jafo amesema anaamini kuwa ifikapo mwaka 2025 Tanzania itakuwa imefikia adhima ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na uchumi wa kati kupitia viwanda ambavyo sasa vinazidi kufunguliwa.
Kwamba agizo limetekelezeka na agizo linatekelezeka, na imani yangu itakufika mwezi wa 12 tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, na mwisho wa siku tutakuwa tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba nchi yake kupitia uchumi wa viwanda twende ikawe nchi ya kipato cha kati tunapofika mwaka 2025. Lakini sio ninyi tu watu wa Simiyu peke yake, watu wa Mara, watu wa Shinyanga, watu wa Mbeya, watu wa Mwanza, watu wa Mtwara, watu wa Kigoma, kila maeneo tunaona viwanda vikijengwa. Hakika hili sasa linaenda kutimiliza ile ajenda ya Mheshimiwa Rais.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amezindua mwongozo wa namna bora ya kupanga mipango ya maendeleo ya kilimo ya wilaya DADP kwa kuzingatia misingi iliyotolewa katika programu ya kilimo ya awamu ya pili ASDP2, mwongozo ambao umeandaliwa na TAMISEMI ikishirikiana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Biashara na Uwekezaji, ukiwa na lengo la kuimarisha vyama vya wakulima wadogo na kukifanya kilimo chao kuwa kilimo cha biashara.
Lengo letu ni kujenga uwezo wa kuimarisha vyama vya wakulima wadogo ili kuwawezesha wakulima kilimo hichi kiwe kilimo cha biashara, kusaidia kwa wakulima, kuwaunganisha wakulima na wafanyabiashara. Na kama tulivyopita pale tumeona kwamba jinsi gani ukiwauliza wasindikaji wengine wanasema hawana uhakika wa soko. Katika hii awamu ya pili, lengo letu ni kwenda kujibu tatizo kubwa la masoko, lakini hali kadhalika kuimarisha huduma zinazotolewa na serikali katika sekta binafsi ili kuendeleza matumizi ya teknolojia bora.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga ameeleza namna mkoa wa Simiyu ulivyotekeleza agizo la waziri la kujenga viwanda 100 hadi kufikia Disemba mwaka huu.
Mkoa wa Simiyu sasa. Mkoa huu ni moja ya mikoa ambayo inatekeleza agizo lako Mheshimiwa Waziri la viwanda 100 kwa kila mkoa. Na naomba nikuhakikishie kwamba tayari kila wilaya ina kiwanda chake.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.